Nataka nichukue fursa hii kuendelea na yale mafundisho ambayo nimekuwa nikiendeleza yanayohusu makosa 104 ya waume na wake. Leo nataka nizungumzie kosa la 12 la mwanamume. Akina mama wanadai ya kwamba kosa moja ambalo wangetaka waume warekebishe ni kosa hili la mwanamume kutangatanga kama mtu asiyekuwa na kazi. Kuhusu swala hilo, ningependa niseme ya kwamba ili kuepuka shida hii ya mwanamume kutangatanga kama mtu ambaye hana kazi, ni vema kuzingatia ushauri wa Mungu. Inawezekana Mungu alijua ya kwamba kuna wanaume watakuwa na hali hiyo ya kutangatanga, na ndiposa akaweka amri 10. Katika zile amri 10 ambazo Mungu aliweka, tunaona amri ya 4 katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 8. Kutoka 20 mstari wa 8, Mungu akatoa amri akisema, ninataka nisome kwenye Biblia, inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, kama ni wewe mwanamume au mwanamke, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mungu aliweka amri akasema, fanya kazi siku sita. Baada ya kufanya kazi siku sita, siku ya saba ikifika, upumzike Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu hakusema mtu apumzike Sabato tu bila kuwa amefanya kazi siku sita. Ili upumzike ni mpaka kwanza ufanye kazi. Haiwezi kuwa sawa mtu kupumzika kabla hajafanya kazi. Kwa hivyo agizo ni kwamba fanya kazi siku sita. Ukifanya kazi siku sita, basi siku ya saba ambayo kwa Biblia inaitwa Sabato upumzike. Na ninaamini ya kwamba kama kila mwanamume atafanya kazi siku sita, hakutaonekana jambo la kutangatanga. Hebu niseme masaa ya mzungu ni 8. Maana mtu anaenda kazini asubuhi saa 2, wala wanaofanya kazi ofisini zamani walikuwa wanaenda saa 2 wanatoka saa 10. Lakini sasa Kenya unaenda kazini asubuhi saa 2 alafu unaondoka ofisini saa 10. Basi ni kusema hata yule ambaye hajaajiriwa inapasa ajiajiri, awe kana kwamba anaenda ofisini. Ofisi yake ni shambani mwake, ofisini yake ni kazi ya mjengo. Aondoke saa 2 na kama ni saa 11 atokee. Hata akitokea saa 12, hata saa 1 hakuna shinda. Murandi tu afanye kazi siku sita. Siku sita ikifanywa kazi, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, hakika baada ya juma atakuwa na kipato, baada ya juma atakuwa amepata riziki, baada ya juma atakuwa amepata pesa ya kulea familia. Ndiyo, Biblia haituachii hapo tu. Naomba tu niseme kwa sababu ya mtu ambaye anatangatanga kama asiyekuwa na kazi. Kabla sijaingia kwa Biblia tena, nataka niseme ya kwamba kiongozi wa kanisa la Methodist ambaye alikuwa anaitwa John Wesley aliwapatia wahubiri wake sheria, na mojawapo ya sheria hizo ilikuwa inasema usikae kama mtu ambaye hana kazi. Kumaanisha ya kwamba kama ni mchungaji wa Kimethodisti akienda kutembelea mshiriki, Asiende kukaa kwa mshiriki mmoja tu kana kwamba hana mwingine wa kutembelea. Kwa hivyo mimi kwa uelewa wangu naona ni vizuri kama ni mchungaji umeenda kutembelea mshiriki, kama utakaa kwake dakika nyingi isizidi 30. Hizo nazo ni za nini? Umfanyie maombi ama umuombee, umsomee fungu la Biblia, uondoke uende kwa mwingine. Kama ni siku moja unaweza kuendea hata watu 20. Maana kama unaenda dakika 30 30 kwa saa nzima utakuwa umeendea wawili. Na kama umeendea wawili, pengine kama umeamua kufanya masaa 5 utakuwa umeendea watu 10. Kwa hivyo ni kusudi la kila mwanadamu aliyeumbwa kuhakikisha kwamba anatii agizo la Mungu, na yeyote akitia agizo la Mungu hakutaonekana umaskini. Lakini hebu niseme, matokeo ya mwanamume kutangatanga ni nini? Ama athari ya mwanaume kutangatanga ni nini? Ni kwamba hatapata chakula kwa ajili ya familia, hataweza kulisha familia. Na kama hawezi kulisha familia, sasa Biblia inamwambiaje? Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu ambaye hatunzi familia yake, Biblia inasema ya kwamba ni mbaya hata kuliko mtu yule asiyeamini. Kumbe mwanamume anayetangatanga, Biblia inamhesabu kwamba ni mbaya. Biblia inamhesabu kwamba ni mbaya. Mwanamume ambaye anatangatanga hawezi kutunza familia yake. Kwa hivyo yeye Biblia inamtaja kwamba ni mbaya. Ndiyo. Na inasikitisha wakati mwingine kuona wanaume wanaenda kusimama kwenye milango ya maduka ya watu wakitazama magari vile anapita barabarani, ama kwenda kwenye mchezo. Nimewahi kuona mchezo ya wazee wanaketi wanacheza masaa na masaa. Hilo ni kosa, lakini wakitaka lisiwe ni kosa, basi itafaa wafanye mchezo huo, wacheze baada ya kazi. Wacheze baada ya kazi. Kama mzee mwanamume alireuka kazini saa 1, saa 2, amefanya, anahitaji kupumzika. Na hata akitaka kutokea kwa wazee, kama tuseme ni saa 10, saa 11, baada ya kufanya kazi pengine masaa 8 ama zaidi, anafaa kupumzika. Kama ni wale wazee wa vijijini, anaweza tokea pale wazee wanaketi na kufanya mchezo, acheze nao, apumzishe mawazo. Lakini ni hatia kwenda kufanya hiyo mchezo kabla ya kufanya kazi, ila ni vema kufanya baada ya kazi. La sivyo, mke yeyote aliye na mwanamume ambaye ana mazoea ya kutokea kwenda kwenye mchezo, yule mwanaume akirudi nyumbani hataleta kitu, lakini akija si atataka kula. Sasa Biblia inamwambiaje? Inasemaje kuhusu mtu yule ambaye anataka kula na hali afanye kazi? Enda pamoja nami katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Sasa utakula kimetoka wapi? Ni hatia mtu kula chakula kama hafanyi kazi. Biblia inasema kama hutaki kufanya kazi usile. Kwa hivyo inasikitisha kuona mwanamume kule vijijini anatangatanga, anatoka hapa anaenda hapa, anatoka hapa anaenda hapa, anatembelea wazee wenzake. Ndiyo, kutembea si mbaya, lakini si wakati wa kazi. Kama ni wakati wa jioni ni sawa, lakini si mchana wakati wa kazi. Kwa nini? Kwa sababu usipofanya kazi utasababisha familia yako kuingia kwa umaskini. Utasababisha watoto wako kutopata chakula, utasababisha watoto wake kutopata nguo. Kwa hivyo agizo la Mungu ni ya kwamba fanya kazi siku 6. Na ninaamini hakuna mtu anaweza fanya kazi siku 6 akose chakula. Hakuna mtu anaweza fanya kazi siku 6 akose pesa ya kulisha familia. Hilo pia linamfaa kwa mama, ya kwamba kila mama afanye kazi siku 6. Ndiyo, inamfaa hata kijana.
ambaye amemaliza shule. Hata wale ambao ni wanafunzi wakati wa likizo wanafaa kufanya kazi. Wakati wa likizo wanafaa kufanya kazi. Ni shauri la wazazi au ni jukumu la wazazi kufunza watoto wao kufanya kazi wangali wadogo. Kama ni wakati shule zimefungwa, mama chukua watoto wapeleke shambani, wafundishe kufanya kazi. Na ukiwafundisha wazoee kufanya kazi, hata watakapokuwa watu wazima wataendelea na hali hiyo ya kufanya kazi. Hebu niachie hapo nikitaka kusema ya kwamba ikiwa kuna mwanamume amezoea kutangatanga, hafanyi kazi siku sita kama agizo la Mungu, kuanzia leo arekebishe. La sivyo, asiporekebisha, nyumbani mwake hakutakosa makelele, nyumbani mwake hakutakosa vita, nyumbani mwake watoto watalala na njaa, watalilia mama kwa ajili ya njaa. Lakini hebu niseme, yeyote aliyenisikiza ama kuona video hii ajue ya kwamba ni wajibu wake kufanya kazi kama Mungu alivyoagiza. Na yeyote akifanya, hakika nyumba itakuwa salama. Hakika mama atafurahia akiona mzee anamletea mkate, atafurahia akiona mzee anamletea pesa ya kununua unga, atafurahia akiona mzee anamletea pesa ya kununulia watoto nguo ama pesa ya karo. Tunaishi wakati ambapo hakuna mana tena itatoka mbinguni. Mana ilishuka kwa Waisraeli maana walikuwa jangwani, walikuwa safarini. Nasi hatuko safarini kama wao, tuko makwetu, tuko kwenye maboma yetu ambapo tunastahili kufanya kazi ili tutimize agizo la Mungu. Na yeye Mungu amesema ya kwamba tukifanya kazi atabariki kazi ya mikono yetu. Asante kwa kunisikiza. Hebu niseme ya kwamba kama leo ndio mara yako ya kwanza kunisikia, ninataka nikuambia kwamba kuna mafundisho mengi nimewahi kufundisha. Kuna mengi nimefundisha yanayohusu makosa ya waume na wake ambayo yanatakiwa kurekebisha. Na ukitaka kuyaona hayo, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mafundisho yangu mengi. Lakini pia ningeomba ukitaka fundisho kama hili ninapofundisha lije kwako mara moja, naomba subscribe. Ukisubscribe litakuja kwako mara moja. Nataka niwashukuru wale ambao wamesubscribe, maana ninajua kwamba watafaidika. Hebu Mungu aweze kuwabariki na kila mmoja ambaye amesikia maagizo haya, mashauri haya, aweze kujua ni wajibu wake kufanya kama vile maandiko asemavyo, kufanya jambo lile ambalo litafanya familia kusimama. Asanteni. Mungu wa neema awajalie baraka.